Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Karibu sana Kajenjere TV. Asante kwa ambao umekuwa ukifuatilia burudani hapa. Leo nipo na Shafii Comedian Brand mwenyewe. Huu ni comedian ambaye anafanya vizuri sana. Nafikiri utakuwa una enjoy zile content zake nyingi za aina tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia umekuwa ukienjoy kutoka kwake furaha nyingi baada ya sasa kumiliki ndinga. Amenunua gari hivi karibuni. Mzee wangu kwema?
Kwema bwana.
Hongera kwa ndinga mpya ambayo umechukua.
Bwana, shukrani sana.
Sio rahisi na umeiweza sasa kukamilisha hii.
Yeah, of course sio rahisi, ni kitu kigumu sana inabidi kufikisha kwa sisi watoto wa kimaskini, lakini tukipambana kama hivi, mapambano yakaonekana, tunapata.
Vijana wamekuwa na matamanio makubwa sana kuwa kama nyinyi ambao mnaweza mpaka kumiliki magari. Pengine ushauri wako mdogo kwa wao vijana ambao wanaona ni rahisi kwa kile ambacho umekifanya ni upi?
Kwanza sio rahisi, yaani kuonyesha urahisi inabidi utoe hapo. Onyesha sio urahisi, ni kupambana tu. Kupambana, kuwekeza kwenye kile unachokifanya, consistency, vitu hivi vipo vinatusubiri tu sisi. Ukifanya kwa muda mrefu kwa kujitoa, kwa upendo, kwa kuamini kwamba nikifanya hivi vitu vipo nitapata. Vinakuja tu.
Shafii, siku hizi umebadilika sana kwenye namna ya utengenezaji wako wa content. Kuna hizi content mpya naziona siku hizi kama namna fulani short zinabadilika, unakuja alafu unapokaa hapa short kama ina move hivi. Siku hizi umempata director yule ambaye sasa amekuwa sasa Shafii ni kama tegemezi lako kwako, au ni kwamba wewe ndio unabuni kwamba sasa mimi nataka short yangu iwe hivi?
Mimi ndo nabuni yule mdogo wangu kabisa anaitwa Johnson.
Acha basi.
Mdogo wangu namuelekeza. Yaani zile shot mimi ndo namuelekeza namna gani ya kushoot.
Okay.
Dogo yeye pap piga shot ya juu inahama na mimi ndo namuelekeza na anashoot kama ninavyotaka.
Okay.
Ni mdogo wangu afu mdogo kichizi yani. Yaani mdogo kabisa, mdogo bado yuko shule, yani mdogo.
Anasoma.
Anasoma. Kwa hiyo namuelekeza namna gani ya kushoot.
Shot zile, kuna mtu nilikaa naye siku moja akaniambia Shafii ndo comedian pekee ambaye anatengeneza content zenye kubadilika shots.
Yeah. Yaani hiyo noma.
Hongera kwa hilo.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Kazi siku hizi zimekuwa na mabadiliko kama ambavyo nimekuambia. Lakini turudi kwenye ndinga. Shafii, Januari umechukua ndinga. Kuna watu ambao siku hizi wanachoma ndinga zao. Mtu kapewa gari anachoma, lakini kile muonekana kama rahisi. Goodluck namzungumzia hapa. Hivi juzi kati amechoma gari yake. Shafii, wewe ni mtu ambaye unaweza kusema unafuatilia vitu vingi sana, hicho umekiona, umekuwa ukitengeneza content kutokana na trending. Kwako hili umelionaje? Umepata picha gani baada ya kuona mtu ambaye amepewa gari, tena gari nzuri ya Benz ameichoma, umeitazama vipi?
Mimi kweli hapo siwezi kutia neno lolote. Kwa nukuu za kaka yangu Goodluck, yeye naona nafsi yake imekuwa na amani. Yeye aliamua afanye vile ili nafsi yake iwe na amani, na nafikiri nafsi yake na amani. Hapo mimi nitachangia nini? Nitazungumzia, nitashauri nini? Kati kaka ameamua kufanya vile ili nafsi yake iwe na amani na amekuwa na amani. Maisha mengine yanaendelea.
Kuna wengine umewakwaza kwamba wewe mtu unapewa gari unaenda kuchoma gari, unapewa gari na nabii.
Sasa binadamu siku zote hawaishi, hawajawahi kusema. Yeye mwenyewe aliimba, huwezi shindana na mwanadamu mwenye kinywa, si ndio? Sasa utashindana wote ndugu yangu. Watu hawapendi ndio. Kuna watu wengine wanajisikia vibaya. Watu hawajawahi kumiliki hata baskeli. Mtu akiona jamani choma gari, kwa hiyo inakuwa inauma kivyo. Ndio maisha yetu haya. Kwa hiyo maisha yanatofautiana age, nani kiwango anasema. Kwa kaka Goodluck yeye ameona ni sawa, nafsi yake itakuwa na amani, shega, maisha mengine yanaendelea.
Anaenjoy. Sasa mara mwisho nimefanya interview na Nanga Shafii, moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameniambia ni kwamba anaenjoy sana kufanya kazi na wewe. Na akifanya kazi na wewe basi kuna kitu kipya utamuongezea kwenye kile ambacho amefanya. Kwako wewe sasa imekuongezea nini kufanya kazi na Nanga? Kwa sababu yeye amesema hivyo. Kwako wewe imekuongezea nini?
Watu wanataka kujua mimi nimemuona Nanga. Nilikuwa namuona Nanga huyu miaka 3 iliyopita.
Nanga wa sasa.
Yaani mimi nilimtazama, sikumtazama kama huyu ambaye mlikuwa mnamuona nyinyi. Alikuwa anaitwa Victaza. Mimi nilimuona Nanga baada ya miaka miwili mitatu ambaye ndio huyu sasa.
Victor. Okay.
Sijui unanipata vizuri.
Nakuelewa mimi mtazamaji labda hajakuelewa.
Kwa hiyo nikianza kusema kwamba eti kaniongezea nini, ingali mimi ndo nilikuwa namuona Nanga kwamba huyu baada ya muda fulani atakuwa hapa, na ndo hapa alipo.
Atakuwa hapa. Ndo alipo sasa.
Miongoni mwa comedian wakubwa nchini Tanzania, wafanya vizuri. Kwa hiyo kumsupport blaza, kuonyesha upendo ilitokea ndani ya nafsi yangu mimi kumkubali, yani da blaza anajua na hakuna mtu anaweza kufanya kama yeye. Mimi nishajaribu nikashindwa. Unajua zile namna ya kushoot, yani namna ya anavyofanya, unajua namna ya yes, namna ya kuact, namna anavyobeba husika.
Kwenye mjengo gani na maanisha? Acting yake
Kuna vitu mimi nishakujaribu kufanya fanya na kwa kama vile, lakini naona da blaza na makoni nilimwangalia nikaona huyu blaza after 2 years Atakuwa hapa, yani atakuwa kwenye level fulani ambayo mtu akimuona ai level.
atakuwa. No.
Watu walikuwa wanamwangalia tu juu juu. Mwanzoni mimi na shoot na Nanga watu walikuwa ni bado hawajaanza kumuelewa. Ah, bonge vipi huyu? Unajua?
Bonge bonge.
Mimi namwangalia sema huyu huyu bonge anasema atakuja yeye miongoni mwa comedian wakubwa wazuri watakaoleta chachu kwenye industry.
Atakuwa mkali.
Na mimi na ndio maana Nanga ananikubali kwa sababu mimi sio adui yake.
Na anakusifia kweli.
Sijawahi kumkunjia, sijawahi, yani sijawahi kumdharau na mrespect toka mwanzo mpaka mwisho. Na maana kuna vitu vingine anaelezea mimi sitaki kuongea sana.
Anasema unanuna.
Itakuwa kama ananuna saa, yani kuisha kununa ni mimi ukiona nimenuna basi umenizingua. Tunazinguana labda kwenye location, kwenye set, kwenye nini, vitu kama hivi vidogo vidogo. Ni vitu ambavyo haviwezi kuzuia eti ushikaji usiendelee au maisha yasiendelee. No. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nanga ni noma sana kwa upande wake, sasa amekuwa noma sana.
Shafii, umeoa?
Hapana.
Una mpenzi?
Na mpenzi.
Mpenzi wako ameruhusu wewe kutoboa sikio? Nimeona juzi kuna video clip umetoboa hizo.
Yaani issue ya kutoboa na yeye apende asipende, hiyo sasa inaingilia na nini?
Hata kama kitu akikataa.
Hiyo mimi namna mimi ni msanii najitengeneza kujiweka katika angle fulani. Kwa hiyo hata asipopenda is up to yeye.
Okay.
Na yeye mimi na maisha yangu inabidi sometimes kuna vitu vya kuzuia yani watu, kwani ukitoboa kwani inakuwa ina nini wakati ni muonekano wa kisanii basi inatosha.
Sometimes labda wengine hawapendi bwana mpenzi wake awe hivi.
Hapana, hapana, wakina Marioo, wakina Diamond, wakina Harmonize wametoboa na ni mfano mzuri tu. Mimi ukiniuliza kwa nini nitakuuliza kama ukamuulize Marioo, akijibu na mimi nitajibu. Au Diamond akijibu na mimi nitajibu. Wote wana maisha mazuri na maisha yao yanaendelea na sanaa inaenda, ni miongoni mwa wasanii pendwa Afrika hii. Sasa why sio sisi? Yaani kwa nini mimi, yani mimi niulizwe?
Tafsiri hiyo ni kwamba akija akaleta longolongo kwamba sijui nini, yeye aende wewe ubaki. Na sana
Of course, yani mimi yani sio nisemeje, ila napenda sanaa kuliko kitu kingine chochote. Vitu vingine vinakuwa ni extra.
vitu vingine vinakuwaga ni extra. Shafii, tumalize na hili. Mwaka 2025 umenunua gari aina ya Crown mpya. Sio rahisi kwa kile ambacho umekifanya. Nataka nifahamu kuhusu mwendelezo wa content kwenye tasnia yako ya comedy, lakini pia umejiandaa vipi kuupindua huu mwaka kwa namna ya vitu tofauti tofauti.
Mimi nafikiri watu wazidi kutusupport, wazidi kutufuatilia, wa vitu vingi vitakuja sana. Haina haja kuzungumza, lakini wataona.
Okay.
Sisi watoto wa kimaskini tumeumbwa kwa ajili ya kupambana sana, juhudi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu itafikia tu muda, watu wataona, watajua nini tunafanya kwa ukubwa.
Okay. Kuna comedian bado anajitafuta, hana ndinga, unawaambia nini?
Mbona hata mimi sikuwa na ndinga?
Ndio washauri.
Kwani mimi niliambiwa nini? Ni kuona tu mablaza wanafanya na sisi inabidi tufanye tufike katika level fulani. Vitu vinakuja, ni upambanaji tu. Mimi namwangalia Jimondi, Chuma na nini, wakina Duvania, wakina Oka wanafanya vizuri. Nilikuwa na ufanyaji wao vizuri ndio unasababisha maisha yao yabadilike.
Kweli.
Na kuona sisi tukafanya vizuri maisha yetu yanabadilika.
Inawezekana comedy ndio kiwanda sasa hivi ambacho kina pesa sana, eh? Watu hawajui.
Miongoni mwa kiwanda ambacho kinapiga pesa. Unaona jamani, mbona vitu vinajieleza? Sio unaona watu wanamiliki usafiri, wanamiliki biashara, wanaishi maisha yao safi.
Wengine wanaamini kwamba au kakopa bwana, kamkopa.
Au sawa, wanaoamini utakopa kila kitu kaka. Utakopa gari kweli, utakopa gari, utakopa kodi, utakopa hela ya mavazi.
Kweli.
Wewe utakuwa ni wa kukopa kopa sasa, yani mpaka lini?
Mpaka lini?
Yani kuna vitu vingine havihitaji hata kuelezea sana.
Hamna maelezo mengi kwa Shafii. Anakuambia kuna vitu vingine havihitaji kuelezea sana. Kuna yale mengi ambayo ulikuwa unataka kufahamu kutoka kwake umepata hapa. Sina la ziada, asante, endelea kufurahia burudani kutoka kwake.